Naam, niko njema dada yangu.
Uko njema?
Niko njema kabisa. Leo nilikuwa na furaha leo kidogo, sio sana, kwa sababu nilikuwa kwenye mazoezi.
Mazoezi gani tena jamani?
Leo nilikuwa nafanya mazoezi na Singida.
Kwamba haikuwa mechi ni mazoezi kwenu?
Haikuwa mechi, ilikuwa ni mazoezi. Mechi iko tarehe 5.
Kivipi kwamba ilikuwa mazoezi?
Kwa sababu ndio maana umeona kwamba tumeshinda goli 2. Ingekuwa mechi hii tungeshinda goli nyingi. Unajua siku zote kwenye mazoezi huwa kuna tension fulani hivi inabidi mjilinde. Kwa sababu tunajua tunakuja na mechi ngumu ambayo inakuja, ambayo inatakiwa kwamba tuwe na akili timamu na afya tele. Kwa hiyo sasa tukisema tulazimishe tunaweza ikaji katukosti baadaye. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunafanya warm up, tumeshamaliza warm up yetu, tunarudi nyumbani. Sasa tarehe 5 ndo tuna mechi.
Sawa. Wewe unasema kwamba ni warm up, lakini mimi naita mechi kwa kile ambacho umekitizama siku hii ya leo kwenye ule mchezo.
Kwanza mimi nilichokitizama cha yani ambacho kwamba watu wengi wamefurahishwa nacho, kuna watu watakuja kuadhirika tarehe 5.
Kwamba nini ambacho umekiona wewe?
Kuna mtu anaitwa Skudu Makudubela kafanya balaa sana. Yaani muda aloingia shangwe zimeamka mpaka mpira unaisha.
Lipi hilo? Kafanya nini?
Wewe hujaona?
Sijaona, simulie mwenzangu.
Yule mtoto ana balaa. Yule ana balaa. Yaani anachenga fulani hivi, ana mpira wake fulani hivi. Yaani kama nakupeleka huko kumba nakupeleka nakotaka yeye. Yaani ukimfuata tu ishakula kwako. Sasa tarehe 5 watu wanalia. Watu wanalia.
Kwamba Skudu huyo huyo atafanya balaa.
Yaani tena naanza. Yaani kocha amuanzishe.
Haya, Max Nzengeli mpia kaingia nyavuni mara mbili.
Max Nzengeli ndo mchezaji wangu ambao ndo nilimtabiria toka mwanzo, na ambao kwamba wameshakaa watu watatu sasa pale Pacome, Aziz Ki na Max, wana kila mmoja anataka kiatu.
Eh?
Kila wamekaa wamejadili wote kwamba na Max wamesema hivi bwana tu, yani kati yetu hapa watatu kila mmoja anasema nakitaka kiatu.
Pacome, Aziz Ki, Max.
Kwa hiyo yani ni vita iko pale. Yaani ni vita kali moja hatari sana ambao sisi wenyewe sijui tutaiamuaje. Kwa sababu hapa tayari Max nani Max ana goli 5. Nani Aziz Ki ana goli 6. Pacome ana goli 3. Sasa unafikiri kinachoendelea hapo ni nini? Tarehe 5. Tarehe 5. Tarehe 5. Kama mtu hajaondoka na mpira hapa, sidhani.
Kwa mtani wenu Simba.
Yaani huyo nimemwambia kwamba kitu kimoja, msimu uliopita ule niliteleza kipadogo sana. Sasa hivi sitelezi. Napita kwenye mlango huu. Msimu nimepita wakanifunga. Napita tena hapa hapa.
Kwamba hata kufunga.
Waliongea wakasema kwamba sisi tunakimbia mlango. Sasa hivi sikimbii mlango, sikimbii chochote, nampiga. Napita hapo hapo.
Tarehe 5 natamani hiyo mechi akabidhiwe mchezaji gani?
Yaani mimi yoyote yule ambao kwamba angekuwa, kwa sababu nasikia kwamba kuna watu nimesikia kuna watu wanaongea wanasema sisi itakuwa ni siku ya Ally Kamwe kwamba tunavaa Yaani vyovyote tutakavyokuwa, kwa sababu sisi ni wananchi tunakipokea ambacho kinatoka.
Wewe ndio unatamani iwe hivyo.
Yani kinachokuja sisi tunakipokea. Kwa hiyo chochote kitakacholetwa kwamba meza, yani unajua sisi ni kama watoto. Yani kwamba chakula kinapikwa afu naambiwa kwamba chakula hiki hapa kuleni. Kwa hiyo sisi tutakachokiandaliwa ndio hicho tutakachokuwa tutaenda nacho. Kama ni biliani, kama ni ugali, kama ni nini, kwa kama ni makande, sisi tutakipokea kwamba jamani chakula hiki hapa kuleni. Kwa atakayeletwa ndo tutaenda naye huyo huyo. Na natamani awe ni mtu yoyote. Na yeye natamani kwamba hata awe nani Mwamnyeto ili watu tunyoe vipara.
Ah, mtanyoa vipara eh?
Ili pendeze zaidi.
Mtanyoa vipara kwa sababu ya kapteni.
Kwa sababu itakuwa ni yani si ananyoa kipara. Kwa hiyo akisema ni siku ya Mwamnyeto day, yani ndo tunanyoa vipara alafu ili tuwe tofauti na watu wengine, alafu ndo watu waangalie jinavyokuwa.
Ikiwa ya Pacome wewe utafanya.
Ikiwa Pacome bleach. Kwanza nishasema ikiwa ya Pacome mimi naenda na staili tatu. Naenda na nimechomekea, alafu naenda na kinjunga, alafu naenda na
Sasa umechomekea huyo si Max, Kinjunga ilikuwa Aziz Ki.
tayari watakuwa ni watu watatu. Tulianza na Maxi, tukaja Aziz Ki, kwa hiyo tutakaye kuja naye hapa mimi naenda na wote. Kwa sababu tayari nitakuwa ni watu ambao sasa tunawatazama kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo tunashukuru, tumuombe Ally Kamwe. Sijajua mechi itakuwa ni ya kwetu au ya kwao. Kama ni ya kwao basi itakalo tokea litokee, ila tunawafunga. Ila kama ni ya kwetu, kesho tu Ally Kamwe aingie kwenye vyombo vya habari atuandalie kiingilio mapema. Kama ni ya kwetu lakini. Ila kama sio ya kwetu, lolote liwakute. Kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo maana sisi tujue mapema kabisa kama ni ya kwetu, lakini kama sio ya kwetu tuiache kama ilivyo.
Sawa, lakini wakati huo huo mtani wako naye kesho anacheza na Ihefu, ambaye Ihefu wewe anakumudu anasema.
Nani?
Ihefu anakumudu.
Sasa kama ananimudu na yeye aliahala na mumudu.
Yes, anasema kwamba namlipia, ananilipia kisasi na mimi naenda kumlipia kwa hali ya hali.
Kwamba unakwenda kumfunga Ahly.
Nampiga vibaya mno tena tena, so yani bila masiala. Kwa mpira ule ambao amekutana yani kama wote yani pwagu na pwaguzi.
Nani na nani?
Simba na Al Ahly ni pwagu na pwaguzi wale. Yani sare kule ni pwagu na pwaguzi.
Sare nyumbani, sare ugenini. Kwamba wanawezana, na ndio maana anasema kwamba yani hiyo tarehe 5 sio Kariakoo Derby. Yani anasema kwamba ninyi yani sio watu wa kucheza nao dabi. Wenzao wao ni Ahly, Mamelodi Sundowns, Wydad.
Ujue dadangu, nikwambie kitu kimoja, kuna watu wanalazimisha furaha. Lakini vijiti vingine vyote alikuwa navyo nani? Ambapo kiangalia hapa sasa kwa mara nyingine huku kwa Ally Kamwe yeye kafika mpaka fainali ana medali. Sasa utamwambiaje msemaji la CAF ana kitu gani? Hiyo sio nani hiyo mwaka robo?
Mtaalamu ana ubonda mwingi.
Mtaalamu nani?
Si chama lake lina ubonda mwingi?
Chama la nani?
Simba Sports Club.
Ipo, ujue nyie mnashindwa kutofautisha kati ya makande na pilau.
Tofauti hapo.
Wale mpira wao ni kama makande sasa hivi.
Au nani?
Au Simba mpira wao ni makande. Sema wanataka kulazimisha iwe pilau. Ushaelewa? Yaani iwe ni pilau.
Goli lote lile.
Lakini nakataa kabisa. Yaani nakataa kabisa, nasema kwamba yani hapa bwana tunalazimisha tu lakini hakuna kitu. Sema sasa kwamba kitu kimoja, kuna baadhi ya mashabiki wao wakiongea kweli wanawashikia viboko. Wanashika viboko. Oh, ole wako mtu aongee. Yani mtu anatembea na kiboko, wewe mwenyewe shahidi. Kwa sasa waache watu waongee. Mbona sisi kile kipindi wakati nani watu walituacha, watu waliwacha, watu wakaongea, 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 lakini watu wakakaa wakafikiri, unajua unapoongea tayari kiongozi anafikiria nimekosea wapi, nitakuwa nifanyeje? Kwa sasa sisi tuliongea mpaka injinia kakaa katafakari akasema da, hasa hapa nimekosea wapi? Nitakuwa ni akafikiria alipokosea, alipojikua akainuka, akafanya vizuri. Huu mwaka wa tatu tunachukua ubingwa mara tatu.
Mapema yote hii, mbona unasema hivyo?
Mpaka mama atoke madarakani.
Mechi ya 7, mmeshinda mechi 6, kupoteza mechi 1. Tayari unasema kwamba mnakuwa tena mabingwa. Nini ambacho unakiona?
Yani najivunia kwa kuwa na kikosi tulichokuwa nacho, alafu najivunia na kutokana na mwenendo walokuwa nao, kwa sababu ujue Komfo kama kocha wao wanamtafutia sababu.
Hajapoteza mechi lakini.
Hajapoteza mechi lakini wanamtafutia sababu.
Wakina nani tena?
Tarehe 5 wanamfukuza.
Kwamba utamfunga.
Nasema hivi, yule wanamtafutia sababu, wao washamchoka na sare sare zake, ila washa, yani ndo wao watasema sio hajafungwa, lakini hizo sare zinawauma watu. Ushaelewa? Kwa sababu isingekuwa sare hiyo klabu bingwa kwa shatoka tayari. Ushaelewa? Isingekuwa sare hiyo, umeona kwenye sare ndio tena kawapitisha. Kwa sasa yule wamemchoka, tarehe 5 wanatafuta sababu ya kumuondoa, kwa sababu kama Onana tayari, Fili tayari,
Kwamba tayari umefanyaje? Mbona wapo?
wakina nani?
Onana.
Dadangu, dirisha sinafunguliwa mwezi wa 12. Subiri utaona. Utaona maajabu.
Kwamba nani na nani unaona anaondoka?
Yaani utaona maajabu, utaona maajabu. Yaani Fili eka isha, yani tayari kisha kamilika kabisa.
Mtaalamu lakini General.
Mtaalamu wa nini? Yule ni general lakini walishindwa kutumia ujenerali wake.
Unamkubali eh?
Mimi namkubali Fili. Fili alipokosea ni kitu kimoja. Fili tulimuhitaji njoo kwenye burudani. Ushaelewa? Watu wakaenda kamshawishi. Wakasema oh bwana kule sio hivi na hivi hivi na hivi. Akaenda kana sasa kule alikoendea kule alikoenda. Umeona alivyokuja, si alipiga goli ngapi? 10 faster faster. Watu wakasema kwamba usitanie wewe kaa benchi. Sasa ni kumpotezea mtu kiwango. Sisi tunawapokea watu ambao kwamba wananyanyasika. Mkude kanyanyasika, tumempokea, ana enjoy maisha, ana enjoy life. Kwa na yule Phil naye tunampokea kwa mikono miwili. Kwa sababu yule tayari kisha tamia. Yani bado tu kusaini tu kusema kwamba bwana kwa heri.
Kila la kheri.
Amina amina.